Mama kwake yeye amekiona sio sahihi kabisa. Na hapa niko naye mama wa marehemu Agnes ama Mama Riziki ambao amekuja moja kwa moja kuweza kuzungumzia swala hili. Hivyo tutakwenda kumsikia mama anazungumza kitu gani kwa ajili ya mwanawe.
Naitwa Maria Agusti Ngaluma, mkazi wa Chekereni Bonita.
Ulipataje taarifa ya kifo cha mwanao?
Mimi asubuhi niliamka nikaenda jumuiya, nikarudi, nikapikia wajukuu chai, nikawapa chai, nikaenda kutafuta majani ya mbuzi, nikarudi nikampa baba chai, baba akamaliza kunywa chai, nikafagia ile mbolea ya mbuzi, nikazipa mbuzi majani, ndio nikapiga mswaki, nikachota chai, nikamimina chai ninywe. Nimekunywa kikombe kimefika katikati, ndio akaja binti wangu mwenye nani nyeusi, akaniambia, mama, mbona nimepigiwa simu na jirani wa Riziki, Riziki yuko mochwari. Nikamwambia nani amekwambia? Akasema ni ukweli. Sasa tukimpigia hapatikani, tukimpigia hapatikani, marehemu hapatikani.
Mlikuwa mnampigia marehemu. Ilikuwa lini hiyo?
Jumamosi kwenye saa 3 asubuhi hakupatikana. Sasa hawa ndugu wa huku wakapata ripoti kwamba kwa jirani yake pia mtoto yule dada yenu amepigwa na mume wake tangu saa 7, amempigia huko ndani mpaka akamuua, na akamuita jirani mmoja, sintamuelewa, Mungu nisaidie, njoo huyu mke wangu naona ameanguka amezimia, ni mlevi. Akachukua maji akammwagia ili azinduke. Ndoo ya pili hakuzinduka, lakini yule jirani akagundua huyu ameshakufa. Akamwambia tumuwaishe hospitali tu. Akiwa pale hospitali akupenda kumpeleka hospitali ya serikali, akampeleka private. Akaambiwa, wewe huyu ni nani wako? Akasema ni mke wangu. Kitu gani kimemuumiza hivi? Amelewa akaanguka. Walivyocheki shingo imevunjika, marehemu. Akamchukua, saa hiyo anaongea, wakamchukua wakampeleka, askari wakaja wakamtia pingu, wakaondolewa pale. Ndio akaja kaka yake sasa, mtoto wa shemeji yangu, anakaa hapa da, anaitwa Josefu mzee. Akasema naomba kumuona dada yangu anaitwa fulani fulani. Akamwambia yule ameshakata roho. Ni dada yako kweli? Ndio. Wakamuingiza pale ndani, wakamhifadhi kule mochari ya private, akaondoka. Wale ndugu za bwana wakiwa uraiani hawajanipigia simu wala baba wala nani, isipokuwa taarifa nimepata kwa watu wa jirani na wana ndugu walioko huku. Nikafikia roho ikaniuma. Baba akasema twende Dar es Salaam tukaangalie kinachoendelea, kwa sababu tunasikia wanataka kuzika. Tukaja jana, tulipakia cruiser kwenye saa 5 kamili. Tumefika hapa saa 4, tukafika hapa saa 5 ya usiku. Nikaenda kwa mtoto wa kakaangu nikalala hapo. Ndio asubuhi nikaamkia huku juu, sijafanikiwa chochote. Sasa nilivyokuja hivi nasikia kaburi linachimbwa. Ndio hivyo ilivyo.
Wewe ulivyosikia mama, taarifa zilizokufikia kwamba mwanao alipigwa na nini?
Mwanangu ni mume alimpiga mpaka mtoto wake mkubwa na majirani wanavyodai. Huyu mtoto wake wa darasa la 6 anadai baba alimkuta mama tuko hapo ndani, alikuwa na bia yake moja mkononi anakunywa, yuko ndani amekaa. Akampiga kibao, akamwambia unakunywa pombe umetoa wapi? Akamwambia Baba Rose, si umeniagizia bia nikachukue mahali fulani. Akamuongeza la pili, mtoto akakimbia, mama akakimbia akapanda gorofani kwa kuona aibu ya za watoto kupigwa mbele yake. Baba akafuata kule akafunga milango yote na mageti. Sasa watoto kule chini wanasikia didi mpaka majirani wanavyoongea kidi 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 kidi. Mwishoni wakasikia kimya, kumbe roho imeshaachana na mwili.
Sasa kabla ya hapo wewe kama mama ulikuwa unawahi kusikia kesi kama hizo, labda anakuletea kesi za kugombana au za mtoto kwa mlevi?
Tangu walipata huyu mtoto wa tatu, matukio ya mapigo kwa huyo mwanamume alikuwa kila wakati. Huyu mwanamume akachukua jukumu, maana si anatupigia simu, akachukua jukumu. Anakaa baada ya wiki 2 anambadilishia laini ya simu. Baada ya wiki 2 anambadilishia laini ya simu. Ukimpigia hata jamani tuwasiliane hivi na hivi, humpati. Siku amebadilishiwa ndio anakuonesha laini nyingine. Unamwambia kwa nini unabadilisha laini kila siku? Ni Baba Rose anabadilisha kila siku. Kwa nini?
Mimi sijui. Nikampigia Baba Rozi simu siku hiyo. Alikuwa amempiga sana. Nikamwambia Rozi, unampigia nini mwenzako kila siku? Akaniambia nampiga nimeamua. Kwani hata akiondoka nitaoa mwanamke mwingine. Na mimi nikamjibu, uzao wa wanawake sita kwenye baba mmoja sio mzuri. Wewe kaa na mke wako jinsi Mungu alivyokupa, na ukaniomba idhini ya ndoa nikakupa, hujanipa hata 100. Jaribu kuheshimiana, mkae muombe Mungu awasaidie. Na tangu sio sijaongea naye kwenye simu tena mpaka mauti imefika.
Mara ya mwisho kuongea labda na mtoto wako ilikuwa ni lini na ni neno gani ambalo alikupa labda?
Yeah. Aliniambia tu, mama, mateso ninayopata kwa huyu mwanamume. Tena nilimwambia wewe, nina mahindi niliyolima ya maji nikutumia. Akaniambia nitumie, mpe dada nitumie kwenye gari, bwanangu atakuja kuyachukua. Akaniambia mama, lakini mimi huyu baba anavyoninyanyasa, mimi hata nikifa nisizikwe kwenye mji huu wake, kwa sababu inaonesha ana mke labda msomi mwenzake. Mimi navumilia kwa sababu ya watoto wangu. Ndio sauti yake ya mwisho.
Ilikuwa ni lini? Ni lini?
Ilikuwa sijui mwezi wa 5, ile kipindi ya corona, kipindi ya corona.
Sasa kabla ya hapo, mahusiano yako wewe na mkweo la mume wa marehemu mwanao alikuwa anakupigia kama mama kuongea chochote?
Hata ukimpigia siku umegundua namba yake, unapiga inaita inaita na kata. Sijaongea naye tena kwa kweli.
Kilio chako kwa Watanzania ambao wanakutizama na watu wote ambao wanataka kuzungumza nini? Kiu yako ambayo iko kuhusiana na msiba wa mwanao.
Kiu changu kilichoko kwenye msiba wa mwanangu, naomba maiti yangu nikaizike mwenyewe, kwa sababu nimeshampoteza. Hata wakiweza kunipa na wale wajukuu, kwa sababu hawatapata mlezi wa kuwalelea, na nipewe na wale watoto nikawalelee mimi kama bibi yao. Wana watoto watatu.
Na wote wamezaa na mwanaume. Wote wamezaa.
Wote hajazaa mtoto wa nje hata mmoja.
Na marehemu ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa kike watatu, wanne. Si kuna Mama Konga, kuna Beti, kuna Flora. Ni wanne, si ndio amemfuata Flora mgongoni, wanne.
Na baba tunaona kidogo hali yake haiko vizuri. Ye baba baada ya kupata taarifa alisema nini?
Baba mzazi wa marehemu. Baba mzazi wa marehemu amechoka tena, alianguka mara mbili mpaka sasa hivi hata ukimwangalia hali yake sio nzuri. Amekuja tu kujua kwamba huyu mtoto wangu anasemaje anazikwa, ndio anasema mimi nataka mtoto wangu nimpeleke mwili wangu nyumbani kamzike.
Kwani ndugu wa mume wanazuia mwili wa mtoto wake?
Wanazuia na wala wawasili na sisi, na wanataka wazike mke wao, wanasema ni mke wa ndoa.
Na msiba wa mume yuko wapi?
Huko kule kule kwa marehemu. Msiba wa huku kuna kijana nasikia, mimi sijaenda hapo. Kijana anakaa pale na wale watoto wa marehemu wamesafirishwa, sijui wamepelekwa wapi. Hawa ndugu wa hapa hata wakienda pale hawaoni mtoto hata mmoja. Kwa hiyo ni kijana anakaa pale, sijui ndio analala hapo, sijui na vipi, sisi hatutajua, maana mimi nimetoka jana Moshi.
Kwa hiyo kwa taarifa ambazo unasema umezisikia kwamba wamechimba kaburi wanataka kuzika, wamechimbia wapi hilo kaburi?
Wanasema wanajenga
Pale pale nyumbani kwake Mbezi. Sijui mnaita Mbezi wapi?
Mbezi kwa Msuguri.
Kwa Msuguri.
Ndio nataka kusikia huko. Kwa hiyo ikitokea kama ndivyo walivyopanga au ndugu wa mume watafanya hivyo, yani wataamua watazika. Wewe sasa kama mama na baba mtafanya maamuzi gani kuhakikisha kwamba mnapata huo mwili wa mtoto wenu?
Mimi uamuzi wangu sitaki wamzike mtoto wangu, wanipe mtoto wangu nikamzike nyumbani kwangu.
Kama watazika.
Kama watazika watanirudishia mtoto wangu, kwa sababu hawajanielewesha kwamba mwanao alikufa. Mimi nimeambiwa na majirani, lakini kama wale mashemeji, kama mama mzazi mwenzangu yani yuko hai, sijui anako kama Dodoma, lakini msiba anaujua. Kwa nini asinipigie hata simu? Mwanangu arudi nyumbani, maiti yangu niibebe hivi nirudishe.
Umeshamuona mwili mwanao?
Umepata bahati kwenda hospitali kumuona?
Nimekuja jana usiku, leo ndio nikaenda huko juu kuhangaika hangaika, labda nitapata msaada, sijapata. Sijawahi kumuona.
Na msaada ulikuwa umeenda kuomba wapi?
Nilienda huku, nilienda ustawi wa jamii lakini sijafanikiwa.
Na yeye
Sijafanikiwa.
polisi
Polisi kuna ripoti, huyo mtoto wa kakaangu alishapeleka ripoti na nini, lakini yeye alienda kwa sababu kule hospitali walikomweka hawakumweka kwenye friji, akawa anaharibika, ndio wakaenda kumtoa kule wakampeleka hospitali, sijui inaitwa kitu gani. Ni wapi hospitali ile?
Mloganzila.
Ndio wakamkuta anavimba, ndio wakampeleka hospitali hiyo Lunganzira, ndio Wakamweka kwenye friji na kufanyiwa usafi ili asivimbe zaidi.
Poleni sana.
Asante. Wao ndugu za mume hawataki. Wanasema huyu ni mke wetu wa ndoa.
Na hao wanaozuia au ndugu wa mume wameshapata kibali cha kuzika?
Nasikia wamekichukua tangu jana. Na itakuwa wamechukua, manake kama iwapo raia wanasema kaburi linachimbwa itakuwa na kibali. Na leo tukiwa huko juu amempigia tena huyo mtoto wa kaka yangu, ndugu wa marehemu. Akamwambia nataka niende huko hospitalini mara moja. Na mimi nikamwambiaje huyu anaenda huko hospitalini ili akaelezwe aendelee kuandaa mwili wa marehemu ili kesho aje kuchukua maiti yao wakazike. Sasa hapo jamani, wananchi wenzangu, kuna haki gani ya kumuoza mtu? Na mimi nilisema watoto wangu wasikae kwenye giza, wajitoe kwa Mungu, waishi maisha mema. Alafu wamemuua, kifo cha kumuua. Alafu waamue kumzika bila kunielewesha mimi wala baba wala ndugu wote. Unasikia tu kwa watu wanapita. Kuna haki gani hapo? Naomba mnisaidie jamani.
Pole sana.
Naomba mnisaidie wananchi wenzangu, mnisaidie kabisa, mimi ni bibi mzee nimezeeka.
Pole.
Wanipe mtoto wangu nikazike, wajukuu wanipe pia.
Pole.
Kwa sababu hawajanipa hata 100, hiyo wajukuu watakuwa ndio mahari yangu. Au jamani sio?
Kwa hiyo uliozesha mwanao bila mahari?
Nimeonyesha walikuwa wameshakaa, wakazaa mtoto mmoja, wakaja kuomba ndoa. Nikasema kwa kuwa wanakaa vizuri, kwa nini watu wasifunge ndoa? Ni afisa elimu.
Wa wapi?
Wapa hapa da.
Haya, pole sana mama.
Asante sana.
Kwa sasa hivi nyinyi kama umefika Dar es Salaam hapa, ndugu wa Dar es Salaam, msiba mmeweka wapi? Kwa upande wenu.
Msiba mimi nimewacha nyumbani, kwa hapa tujaweka mahali, maana jana simeingia saa 5. Na leo si nimeamka asubuhi nikaenda huko kuzurura ili nipate haki za marehemu. Kwa hiyo nikitoka hapa mimi naenda kulala. Sijaweka msiba mahali popote. Siwezi kuweka msiba kule nyumbani na huko kwa watoto inakuwa si kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.